Ukatili wa kijinsia ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili watoto walio wengi nchini Tanzania, hususani wanaosoma shule za msingi na hata sekondari. Yafuatayo ni mazungumzo au mahojiano yaliyofanyika baina ya mwakilishi wa wanafunzi kidato cha tatu shule ya sekondari Rusumo alipoeleza ni kwa namna gani yeye wazazi wake wameweza kuchangia hadi akaweza kuchelewa kuripoti shuleni na hivyo kuweza kuwashauri wazazi wasiwe wanawatenga watoto wao, hususani katika swala zima la kuwapatia mahitaji maalum au muhimu, kwa maana asilimia kubwa watoto wengi wanajikuta wameenda katika kufanya shughuli za kimtaa na hivyo kuweza kuacha kufanya shughuli zao za masomo. Akieleza kwa masikitiko, binti huyu wa kike ambaye ni jirani yake tu ndiyo aliyemsaidia kumleta shuleni na kumkasimisha kwa headmaster na mwalimu wa darasa, akiwataka na kuwapa tahadhari wawe wanasikiliza watoto na kuwasaidia pindi wanapopatwa na matatizo. Na hicho ndicho kilichotokea. Mtoto huyu ameweza kushukuru uongozi wa shule kwa ujumla kwa kuweza kumsaidia jinsi anavyotaabika, na sasa yupo huru kuelezea changamoto gani ilimpata baada ya wazazi wake kukataa kumpatia.
Ninapenda kusemea ni kuhusu ukatili wa kijinsia. Wazazi muda mwingine wanatukosea sisi watoto wao. Mfano kama tusemee, mfano mimi kama mimi nilipokosa mahitaji ya shule, alikuja mkaka mmoja kaniambia, kwa nini umeacha shule? Nikamwambia sababu zilivyokuwa. Huyo mkaka hatuna udugu wowote, lakini ile anakuja ananiambia mimi naweza nikakusomesha kila kitu nikakupa. Nilipomfikishia taarifa mzazi, mzazi akaniambia nikae tu nyumbani. Nisingeenda kutoa taarifa kwa jirani yangu, nisingepata msaada wote. Lakini sisi wenyewe watoto, mimi kama mimi mtoto nitaenda kuwa kielelezo kwa wengine, nitawashauri. Kuna watoto wengine wanaweza kufanyiwa ukatili wasiseme. Kimfano mtoto amebakwa, anaweza kusambaa kama amebakwa. Kwa hiyo mimi kama mimi nitaenda kuwashauri watoto vya ukatili wasisite kusema kwa wazazi wao.